Zetu tumekuja bila kujali makabila, tumekuja bila kujali vikundi vyetu, tumekuja kama wanawake wa Dodoma. Na haya mambo utayapata Dodoma tu, mikoa mingine hupati kitu kama hiki. Unajua ni kwa sababu gani? Tuna mwanamke jemadari, mkuu wetu wa mkoa ameunganisha vikundi vyote hivi, tumekuwa watu wa moja. Pongezi nyingi sana, kongole sana kwa mkuu wetu wa mkoa. Lakini pia Chama cha Mapinduzi bila ubaguzi kimetuunganisha sisi wote. Basi mimi niseme kwamba tuna jambo moja tu tumekuja nalo, kutoa tamko letu kwa Mheshimiwa Rais. Kwa nini tutoe tamko hili? Kwanza kabisa, Rais huyu toka alipoingia madarakani amejipambanua kwamba yeye ni mwanamke. Amefanya maendeleo makubwa sana ya nchi nzima, lakini mlengo mkubwa ukiwa wanawake na watoto. Sisi ametugusa sana wanawake. Ametugusa wanawake kwa maendeleo makubwa aliyotupatia, hasa sisi wanawake wa chini. Ndio maana tumevutwa sasa sisi wanawake wa ngazi ya chini kabisa tuseme mambo aliyotufanyia Mheshimiwa Rais, na mpaka mkutano mkuu umeweza kumpitisha kuwa mgombea wa urais 2025. Amevunja rekodi. Hakuna rais wanachaguliwa mwezi wa mgombea wanachaguliwa mwezi wa kwanza, hakuna. Huwa ni mwezi wa 5 na wa 6. Lakini pia hakuna rais mwanamke ambaye ameweza kufanya vizuri hivi kama Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya maneno hayo machache, sasa naomba nisome tamko hili la Dodoma kwa niaba yenu wanawake wa Dodoma. Tamko la kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Leo tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Wanawake wa mkoa wa Dodoma wakiongozwa na Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Dodoma unatoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa kufuatia azimio la wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa uliofanyika jijini Dodoma tarehe 18 hadi 19 Januari 2025 kwa kumchagua na kulipitisha jina lake kuwa mgombea urais mwaka 2025 kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Umoja wake amefanya kazi kubwa iliyoleta mabadiliko makubwa ya maendeleo yanayoonekana dhahiri. Mheshimiwa Rais amepunguza vifo vya wanawake na watoto kwa kujenga hospitali za rufaa, za wilaya, zahanati, vituo vya afya mpaka vijijini, pamoja na vifaa tiba na wataalamu wa afya. Watoto wetu wanasoma bure. Mheshimiwa Dr. Samia ametutua mzigo wa elimu ambao ulitulemea sana sisi wanawake. Amepeleka maji maeneo ya vijijini na mijini na kututua ndoo kichwani. Ameleta nishati safi ya kupikia ambayo ni ukombozi mkubwa kwa wanawake. Mitungi ya gesi ya ruzuku imeanza kusambazwa. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Sisi wanawake wa mkoa wa Dodoma tuna imani kubwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutasimama pamoja naye kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Na Kumpongeza Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuteuliwa na kuthibitishwa kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Pia tunampongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, kwa kuthibitishwa kuwa mgombea urais wa Zanzibar kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka 2025. Aidha, tunampongeza ndugu Stephen Wasira kwa kuchaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM kwa kura nyingi na ndio kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. UWT imara, jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, ushindi ni lazima, mitano tena. Dodoma ni fahari ya Watanzania, wanawake wote wa mkoa wa Dodoma 2025 tunakwenda na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwisho wa tamko. Hatuwezi kumwona yeye hapa kwa kuchaguliwa kuwa mgombea pekee wa kiti hiki cha urais 2025 kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini yale ambayo tuliyataja kwenye tamko, mambo ambayo yametugusa sisi wanawake wa chini kabisa, mambo ya maji, mambo ya elimu, mambo ya afya, mambo ya nishati safi, haya mambo yamemgusa mpaka mwanamke wa chini kabisa. Sisi wanawake wa chini kabisa tunampa tuzo Mheshimiwa Rais. Naomba tufikishie, naomba wote tuibebe.